Ni Jumanne ya mwezi huu wa Novemba mwaka wa 2022, ikiwa ni tarehe 29. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo mtazamaji na karibu katika Mwanzo Habari leo hii, tukiwa tumekuandalia mengi kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Mimi naitwa Victor Wanaswa, karibu sana, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mtazamaji, na kumbuka ni matangazo ambayo unapokea katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Hebu tuanze mtazamaji, na kamati ya kitaifa kuhusu sheria inaendelea na vikao vya kuwachunguza makamishna wane wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC. Miongoni mwao ni naibu mwenyekiti Juliana Cherera, na wane hao wanadaiwa kuegemea upande mmoja katika uchaguzi uliopita, kulingana na Wakenya wane ambao wanataka watimuliwe na bunge la kitaifa. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia na tutakuwa tunakuletea kiukamilifu hapo baadaye. Na tukiachana na hayo mtazamaji, na kuangazia taarifa ambayo inafungamana na suala hilo la kutimuliwa kwa makamishna au wane wa tume ya IEBC, ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja unatarajia kufanya mkutano wao wa wajumbe leo hii kuanzia saa 5, kuanzia wakati wote kuanzia sasa mtazamaji, katika makao makuu ya chama hicho eneo la Karen. Mkutano huo utakaoongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga pamoja na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, naye aliyekuwa mgombea mwenza wa muungano huo Martha Karua, unatarajiwa kujadili mbinu za kuwaokoa makamishna wane wa tume ya IEBC waliojitenga na uchaguzi wa Agosti. Miongoni mwa mbinu watakazotumia ni kuandaa maandamano ya kupinga hatua ya kuwabandua afisini.
Kwa heshima sana.
Tusalie kwa hilo la siasa mtazamaji, na wabunge wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Rift Valley wamemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa hatua yake ya kutetea makamishna wa wane wa tume ya uchaguzi wanaochunguzwa kwa tuhuma za kujaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa Agosti 9, wakiongozwa na Julius Ruto wa Kesses na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Wamemtaka Odinga kuruhusu sheria kuchukua mkondo wake, na ikiwa wane hao watapatikana na hatia waadhibiwe kulingana na sheria hiyo hiyo. Wabunge hao wamesisitiza kuwa hawataruhusu muungano wa Azimio kuzua vurugu nchini, wakisisitiza kuwa Wakenya wanakabiliwa na changamoto si haba na viongozi wanafaa kuyapa kipaumbele masuala hayo.
Wale walifanya makosa kinyume na sheria, sheria ifuatwe. Kama hawakufanya makosa, sheria itaamua. Na kama Chebukati na wale wawili wanaenda kuretire Januari, serikali will gazette, and I think there will be a panel to vet and create a new IEBC. Now we want men and women of integrity. And I want to ask the church in your organs to be part of the process of creating and appointing IEBC of integrity as we go into the future. But the intimidation and blackmail of IEBC shall not be allowed. We want the support that goes into the future.
The four Chereras. Hiyo petition ilifika bunge. Nataka kumuuliza Raila aachie nafasi bunge ambaye ilibuniwa kwa constitution ya nchi ya Kenya, na yeye alikuwa kipaumbele kuleta hizi constitution. Wapatie nafasi bunge wasikie matakwa ya wananchi na ile petitioner. Iwapo hiyo wakipata haki ya kwamba waende nyumbani, hatuna budi waende nyumbani, tusiweze kuweta tena nchi katika taharuki. Najua tunajua ajenda yako ni kuleta maneno ya mass action katika nchi ya Kenya. Tumejua wewe vizuri.
Sasa tuangazie swala la usalama mtazamaji, na serikali itakabiliana na hali duni ya usalama katika maeneo kame kwa kudhibiti silaha haramu katika maeneo hayo. Hayo ni kwa mujibu wa Rais William Ruto ambaye Anasema hatua hiyo ni ya dharura kwani itakuza amani katika maeneo hayo ambayo yamekumbwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu.
We have instituted to deliver peace and security, includes training and arming more reservists and deploying more personnel from our disciplined forces. There are additional steps we are going to take to make sure that for the first time we put this menace behind us. I urge members to support and complement these efforts. This induction workshop takes place when we are in the throes of a devastating drought whose severity has not been experienced in 40 years and whose reverberations continue to shock our economy. The ASAL regions have borne the brunt of this calamity, and our pastoral communities have suffered unbearable losses in lives and livelihoods. This drought underscored the deadly emergence of the three principal drivers of ASAL vulnerability and underdevelopment. It is time to engage in sustainable and inclusive mitigation and resilience building mechanisms and to invest resources, especially allocations from the Equalization Fund, to undertake appropriate projects on a large scale throughout our pastoral rangelands.
We must have a conversation, a very candid conversation. Why is our area the most insecure part of Kenya? That conversation, we have a role to play. Why is Lafey insecure? Why is North Horr insecure? Why is Turkana South insecure? Why is our sister Lesuuda elected twice crying every day on TV? As we wait for government, we are leaders, we must be part and parcel of the conversation to bring peace, stability, and security to that. Your Excellency, I want to thank you. When even donors came out to build the road from Garbatula all the way to Modogashe, to Habaswein, to Samatar, to Mandera, and you did a lot of consultation meetings. Part of the frustration the state was doing to you, you were even to ministers and PSS were told, don't go to the office of the deputy president. They were sending clerks. It reached a stage where they even stopped sending clerks. We are very mature under your leadership, Your Excellency, and with Murkomen as a minister for roads, at least the road from Garbatula all the way to Mandera will be complete. Your Excellency, as these leaders sit here, three-quarter of, in fact, 70% of the schools in these areas are closed. They have no teachers. In fact, like in Northeastern, I think the students were only in Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, and Marsabit town. You go to the rural constituencies, schools have been closed 5 years ago. That conversation, we must decide. We must sit down. And I really want, after the end of this 2-day session, you bring a blueprint.
Achana na hilo la usalama, hebu sasa tuangazie swala la elimu. Na wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 6 nchini Kenya wanaendelea na mitihani yao ya kitaifa ya KCPE na KPSEA kwa siku ya pili sasa. Leo hii wanafunzi wa darasa la 8 wameanza na somo la sayansi na kisha Kiswahili na baadaye somo la insha, huku wa gredi ya 6 wakianza na somo la sayansi na baadaye Kiswahili. Hata hivyo, mwaka huu wanafunzi 248 wanafanya mtihani huo wakiwa wajawazito.
Na wakati huo huo, wanafunzi 28 wamekamatwa katika vilabu vya usiku mjini Embu, miongoni ama wane kati ya wanafunzi hao 28 wakiwa ni watahiniwa wa darasa la 8 na wa gredi ya 6.
Hiyo jana tuliweza kuwakamata watoto 15 ambao ni wale wanaenda shuleni, lakini wale walikuwa hawajatimiza umri wa miaka 18 walikuwa ni watano. Alafu kati ya hao wote tulikuwa na wanne ambao ni watahiniwa wa form 4, na wote tulikuwa tumewashika jana. Leo tumeweza kuita wazazi wao ili wakuje wachukuliwe, na kesho tuko na mpango wa kuanza kufanya counseling ya hao wazazi pamoja na wanafunzi wale tulipata wakiwa katika hizo club. Na tunaendelea kutoa onyo kwa wale watu ambao wanaendeza hizi biashara za club na wanaruhusu watoto kuingia katika vilabu zao. Tunawaonya ili wakome, na wale hawatakoma tutaendelea kuchukua hatua kali na tutaendelea hata kuchukua license yao ili.
Tuangazie sasa mwafaka wa taifa la DRC. Na Rais wa Kenya William Ruto amesema viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watafanya kila waweza kupata suluhisho la amani la kudumu kwa mzozo unaikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Ruto ameyasema hayo jijini Nairobi wakati wa ufunguzi wa mazungumzo ya tatu jijini Nairobi unaoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Viongozi wengine waliohudhuria ni Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Until the job is done. Mr. President, you are not alone, and I want you to let our brothers and sisters in the DRC to know that they are not alone. The inescapable die of geography ties us together in the East Africa like Siamese twins. So long as DRC knows no peace, prospects for prosperity for the rest of EAC and Africa will remain dim and reversible. Instability and insecurity in the DRC will be relentless in undermining human development and holistic progress in and beyond the Great Lakes region. It is not only limiting the potential of our region in terms of trade and investment, but also denigrating the dignity of our people, causing suffering, displacement, and death. In a world of 8 billion people with unrelenting climate change threats, the people of Africa cannot afford to seek help from beyond before exhausting our own proprietary innovative solutions.
Of the Nairobi process with the PDDRCs, the armed groups that are yet to cease hostilities, to honor their commitments to cease armed activities and to grant unhindered humanitarian access, and the full deployment and operationalization of the East African Regional that will enable the region to continue working closely to enhance and strengthen the bonds of purposeful friendship and strategic cooperation for the mutual benefit of all the citizens of Ipatikane, haitapatikana kutoka wengine, itatokana kwenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba nchi ni yenu Na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu. Na nyinyi mjue hakuna mwingine ana huo uwezo wa kuleta amani ya kudumu isipokuwa nyinyi wenyewe. Yetu ni kuwasaidia, yetu ni kuwashika mkono.
Na tuelekee nchini Tanzania, na bunge la wananchi la Chadema limeitaka serikali kupitia tena sheria la kikokotoo. Spika wa bunge hilo Celestine Simba amesema serikali inaposhikilia kuwa inawatetea wastaafu hali haiko hivyo, kulingana ama kuambatana na malalamiko ya wastaafu nchini humo.
Bunge la Wananchi la Chadema limesema bado hali ya wastaafu katika kupata haki yao stahiki ya malipo imeendelea kuwaminya kutokana na kikokotoo kinachotumika sasa kufanywa chini ya kigao. Spika wa bunge hilo Celestine Simba amesema wakati serikali ikijinasibu kuwa inawatetea wastaafu, hali haiko hivyo kutokana na wimbi la malalamiko ya wastaafu wanayoyapata kutoka sehemu mbalimbali.
Kuna hawa ndugu zetu wanatupiga piga virungu kila siku na nini, wanajaribu, wanadhani kuongezwa vyeo kunategemea na kuidhibiti Chadema, lakini sisi tunawasemea, hatuwabagui. Askari polisi, sergeant mwenye nyota, mwenye V3 begani, mwenye mshahara wa shilingi 625,000, akistaafu leo atapata kiinua mgongo cha shilingi milioni 17 tu, na kila mwezi atapokea pension ya shilingi 228,000 tu. Huyu ni sergeant aliyefanya kazi kwenye taifa hili, piga virungu Chadema na nini, akistaafu ndio anapata hivyo. Lakini kama hichi kikokotoo kingekuwa kiko sahihi, sajenti huyu angeweza kuondoka na shilingi milioni 47 kwa mkupuo mmoja, na pensheni ya kila mwezi angeweza kupata shilingi 215,000. Sasa unajiuliza shida iko wapi? Shida iko kwenye kikokotoo.
Hapa wanaibebesha mzigo shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA.
Alafu huyu mwalimu ambaye hana allowance yoyote anapokuja kustaafu anakuja kupata shilingi milioni 47 kwa kikokotoo hicho, na asilimia 33 tu ndio anayopata. Asilimia 67 inatakiwa ibaki serikalini. Huyu mwalimu aliyekuwa frustrated kwa miaka yote hii, mnategemea kwamba hiyo hela yake iliyobaki ataipata kupitia pension? Sio sahihi. Sasa unajiuliza, inakuwaje mwalimu ambaye anatoa mchango wake kila mwezi kumwezesha huyu kiongozi wa chama cha walimu ambaye tunategemea angekuwa anawatetea, yeye apati allowance mwalimu? Yule mwajiriwa, hawa viongozi wa chama cha walimu wao ndio wanapata allowance. Alafu ndio maana wakienda kule TUCTA hawawezi kulalamika. Matokeo yake TUCTA imehodhiwa na serikali, chama cha walimu kimehodhiwa na serikali. Kuna hawa wenzetu wakina Tuge wamehodhiwa na serikali, kuna COTU wamehodhiwa na serikali. Matokeo yake vyama vyote ambavyo vilikuwa vya wafanyakazi vimehodhiwa na serikali, hawawezi tena kudai. Lakini tujiulize, msingi wa kumiliki kuzuia fedha za wastaafu ni nini? Msingi mkuu ni mifuko hii kufilisiwa na serikali.
Pamoja na hayo, bunge hilo limesema kuna sarakasi zinafanywa na wakurugenzi wa halmashauri kwa kuwahujumu watumishi wapya katika sekta ya afya na elimu kwa kuwakata sehemu kubwa ya posho zao za kujikimu na kuwapa tofauti ya kiwango kinachostahili.
Hizo fedha zilitolewa kwa ajili ya kuwawezesha waajiriwa hawa wapya wafike kwenye vituo vyao vya kazi, lakini pia waweze kupata posho ya kujikimu kwa siku Walau 7 za mwanzo. Sasa kuna malalamiko tumeyapokea kutoka kwa waajiriwa hawa wapya kwamba hizo fedha zimefika kwa wakurugenzi huko kwenye halmashauri, ndiko kwenye sarakasi. Kuna waliolipwa, waliotakiwa kulipwa 960,000 wamelipwa 760,000, wengine na 40,000.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.
Wa Uganda nchini Tanzania Freddy Mwesige ameridhishwa na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya abiria ya MV Mwanza hapa kazi tu na ukarabati wa meli ya mizigo ya MV Umoja unaoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini. Aya, sasa tuelekee nchini Uganda na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameongeza muda wa kutotoka nje kwa wiki 6 katika wilaya mbili ambazo ni vitovu vya ugonjwa wa Ebola. Museveni amesema hali bado tete katika maeneo hayo.
Novemba 26, Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliongeza muda wa kutotoka nje kwa wiki 6 katika wilaya mbili kwenye kitovu cha mlipuko wa Ebola ambao umesababisha vifo vya watu 55, lakini akasema kuenea kwake kunazuiliwa. Tangu mlipuko huo ulipotangazwa Septemba 20, Ebola imeenea kote nchini Uganda na kufika mji mkuu wa Kampala, ingawa mamlaka ya afya wiki hii ilisema idadi ya wagonjwa inapungua. Wilaya mbili za kati katikati mwa mlipuko huo, Mubende na Kassanda, ziliwekwa chini ya kizuizi cha siku 21 na Rais Yoweri Museveni mnamo Oktoba 15. Hatua hizo ikiwa ni pamoja na amri ya kutotoka nje kuanzia jioni hadi alfajiri, kupiga marufuku usafiri wa kibinafsi na kufungwa kwa masoko, baa na makanisa, zilizoongezwa tarehe 5 Novemba kwa siku nyingine 21. Siku ya Jumamosi, Museveni aliamuru kufungwa kwa Mubende na Kassanda kuongezwa kwa siku 21, akielezea hali kuwa bado ni tete. Kulingana na vigezo vya WHO, mlipuko wa ugonjwa huo unaishia wakati hakuna kesi mpya kwa siku 42 mfululizo. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng wiki hii alisema kwamba idadi ya kesi mpya zilizosajiliwa inapungua na kuna dalili kwamba Uganda inashinda pambano hilo. Ofisi ya WHO nchini Uganda Novemba 24 ilisema kuwa hadi Novemba 22 hakukuwa na kesi iliyotangazwa kwa siku 9 katika mji wa Kampala, siku 10 huko Mubende na siku 12 huko Kassanda. Hata hivyo, Rais Museveni alisema ni mapema sana kusherehekea. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini Uganda ni kwamba mlipuko huo umesababisha vifo vya watu 55 kati ya visa 141. Ebola huenezwa kupitia majimaji ya mwili. Dalili za kawaida ni homa, kutapika, kutokwa na damu na kuhara. Mlipuko ni vigumu kudhibiti hasa katika mazingira ya mijini. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Na sasa mtazamaji, tumalizie Ureno na mafunzo ya densi na muziki gerezani yanawapa wafungwa mwanga wa matumaini nchini humo. Tazama.
Novemba 26, Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliongeza muda wa kutotoka nje kwa wiki 6 katika wilaya mbili kwenye ndani ya gereza lenye ulinzi wa hali ya juu la Ureno. Wafungwa 6 wanazunguka kwa uzuri katika mfululizo wa miondoko ya dansi iliyoboreshwa wakiwa wameshikana na kufuata mdundo wa muziki. Nje, kuta za juu za gereza la Linho katika vitongoji vya magharibi vya Lisbon zimefungwa waya wenye miba na vipaza sauti vinagomea maagizo kwa wafungwa kwa sauti ya metali. Lakini katika studio ya kisasa ya densi katika kanisa la zamani lililobadilishwa, wafungwa wanacheza kwa uhuru kwa muziki wa kitamaduni ambao hutumia kitambaa, mpira, mifuko ya plastiki au balbu nyepesi. Katarina Kamara ndiye mwalimu wa dansi hili.
And my own vineyard and my soul.
Ya Mradi wa dansi ya kijamii ulianza Aprili 2019, yanaweza kusaidia kubadilisha mawazo ya baadhi ya wafungwa wachanga.
Dançar na prisão é um gesto.
Kucheza dansi gerezani ni ishara ya uasi. Ni ishara ya uasi, lakini uasi wa kujenga, sio kufanya kelele.
Eles próprios estão a.
Wafungwa wakiwa wanacheza dansi wanahisi kitu cha ajabu ndani yao, na ni ugeni huu wataowezesha kusogeza kile ambacho kimeangaziwa ndani yao. Hiki ndicho ninachokiita upotoshaji wa ubunifu. Kuna karibu wafungwa 500 huko Linho, wengi wao wakiwa ni vijana waliotenda makosa makubwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 au zaidi. Takribani wafungwa kadhaa sasa wanashiriki katika mradi huo wa muziki.
Vem para aqui, é como se não estivéssemos presos.
Ukija hapa ni kama haupo gerezani, unajiona uko na watu mtaani. Unajisikia huru, ukianza kucheza unasahau kuwa wewe ni mfungwa.
Wengi wa wafungwa ni wavulana waliokulia mtaani na ambao walilazimika kujitegemea kimaisha wakiwa wadogo sana, kama ilivyo kwa Fabio Tavares ambaye ni mfungwa katika gereza hilo.
Valor à vida, dá mais valor ao próximo.
Kwa ngoma tunaipa maisha thamani zaidi, tunampa mwingine thamani. Unajifunza kuheshimu wengine, kujilinda na hisia hasi na kuziondoa, kwa sababu hizi hisia hasi ndizo zinazoniumiza mimi na wale wanaonizunguka. Unajifunza mengi, niamini.
Havutiwi na dansi ya kisasa kabla ya darasa la Kamara, anaamini kuwa imembadilisha kabisa. Matokeo yamekuwa chanya zaidi ya athari za moja kwa moja za madarasa pia, kulingana na mkurugenzi wa gereza Carlos Moreira.
O Linhó é um estabelecimento destinado a...
Linho ni kituo cha vijana, vijana kutoka eneo la mji mkuu wa Lisbon, kutoka vitongoji vya Lisbon. Hapa tuna idadi ya watu wachanga sana wenye sentensi nzito, nzito sana.
Tem aqui reclusos que incorporam.
Baadhi ya wafungwa wanaoshiriki katika mpango wangefanya hadi makosa 20 ya kinidhamu kwa mwaka. Sasa ni nadra kwamba yeyote kati yao afanye hata ukiukaji mmoja.
Wafungwa wanaoshiriki katika mradi wa dance ni wastahimilivu zaidi kwa wengine na wana uwezekano mdogo wa kukiuka sheria za gereza. Kamara anatumai kwamba kwa sababu dansi inatoa uzoefu huu wa uhuru, inaweza kusaidia wanaume kujiandaa kwa nafasi ya uhuru watapata wakati wa kuachiliwa kutoka gerezani.
A liberdade é uma experiência.
Uhuru ni uzoefu wa dansi, inatoa uzoefu huu wa uhuru kupitia uhusiano mwingine, mawasiliano, kufanya maamuzi, harakati za mwili katika nafasi na wakati. Ni njia ya uzoefu na kujiandaa kupata nafasi ya uhuru. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Katika takriban dakika 30 tangu tulipoanza matangazo haya ya Mwanzo Habari, na ni wakati wa kuhitimisha taarifa hizi angaa kwa wakati huu, ila tu nikumbushe kwamba tunaendelea kufuatilia taarifa kemkem kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na vilevile nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, na tutakuwa tunakuletea taarifa hizo kiukamilifu ifikapo saa 3 usiku wa leo. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kushiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha matangazo haya, sina la ziada ila ni kushukuru kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu, na uwe na siku njema. Kwaheri kwa sasa. Mimi naitwa Victor Wanaso.